I greet you again in the name of Jesus Christ,
Na wasalimu tena katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
our Lord and Savior. And the men of God, they know my fellow brother in Christ.
Na watumishi wa Mungu, ndugu zangu katika Kristo, mnafahamu hilo.
The only best place us we can enjoy
Mahali pekee ambapo ni pazuri tunapoweza kufurahia ni katika nyumba ya Mungu, na sio tofauti na hapo.
is in the house of God, not out of it. One thing we need is only to be in God's presence,
Kitu kimoja tunachohitaji ni kuwa tu katika uwepo wa Mungu, na sio tofauti na hivyo.
not out of it. We are living in very troubled world.
Tunaishi katika ulimwengu wenye dhiki mno,
So we are safe when we are in the God presence. Ups and downs, a lot of trouble, circumstance.
panda na kushuka, na dhiki nyingi mno, na hali mbalimbali.
It's only the grace of God
Ni neema ya Mungu peke yake
is covering us and helping us
inatufunika na kutusaidia ili tuweze kuendelea kusonga mbele.
to keep moving forward. So I welcome you, my fellow brother in Christ,
Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu katika Kristo, watumishi wa Mungu na wanawake ambao ni watumishi wa Mungu.
men of God and the women of God. I welcome you in the house of God.
Ninawakaribisha katika nyumba ya Mungu.
I love you so much.
Ninawapenda sana.
You're my brother in Christ.
Ninyi ni ndugu zangu katika Kristo.
And we know
Na tunafahamu
church cannot be built with one man,
kanisa haliwezi kujengwa na mtu mmoja, lakini kanisa linaweza kujengwa kwa umoja.
but church can be built with a unit. No one between me and you is above another one.
Hakuna yeyote kati ya mimi na wewe aliye juu ya mwingine.
All of us, we are equal.
Sisi sote tuko sawa.
We have one who is above us.
Tunaye mmoja tu ambaye yuko juu yetu sisi sote, naye ni Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
Jesus Christ, our Lord and Savior. In Him we live.
Ndani yake tunaishi, tunaenenda,
In Him we move. In Him we have our own being.
na ndani yake tunakuwa na uhai wetu.
That's why if you cannot preach about Jesus,
Ndio maana kama hautahubiri habari za Yesu, maana yake wewe haupo kwa ajili ya Yesu.
meaning you are not for Jesus. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
All of us men of God
Sisi wote watumishi wa Mungu na Wakristo, watoto wa Mungu,
and a Christian, children of God, one thing we have,
kitu kimoja ambacho tunacho, ambacho tutaendelea kuhubiri,
we can keep preaching, is about the goodness of our Lord and Savior Jesus Christ.
ni kwa habari ya wema wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Our great profit
Faida yetu kubwa zaidi
to the man of God
kwetu sisi watumishi wa Mungu
is to see people accepting Jesus Christ
ni kuona watu wanampokea Yesu Kristo
to be the Lord and Savior.
kuwa Bwana na Mwokozi wao, na sio tofauti na hivyo.
Not out of it. Just one man to accept Christ
Mtu mmoja tu kumpokea Kristo,
is our great profit to us.
hiyo ndiyo faida yetu kubwa sana,
Because our profit is beyond human being profit.
kwa sababu faida yetu ni zaidi ya faida za kibinadamu.
So God is sent us not to take care to have money
Kwa hiyo Mungu ametutuma si ili tuwe na fedha
or to be after offering,
au tuzitazame zaidi sadaka, bali ni kuziokoa nafsi.
to save the soul. Let us keep moving forward,
Acha tuendelee kusonga mbele, songe mbele, tusonge mbele
moving forward, moving forward to save the souls.
ili tuziokoe nafsi.
When we die, God, He will ask us about soul.
Tutakapokufa, Mungu atatuuliza kwa habari ya nafsi,
How many number of souls you saved?
ni idadi kiasi gani ya nafsi ulizoziokoa.
Not what you have,
Si nini ulicho nacho, sio spika ngapi ulizo nazo au kanisa kubwa ulilo nalo, sio idadi ya washirika kanisani ulio nao, bali ni nafsi, kwa sababu Mungu anaziangalia nafsi.
not the speaker you have, the big church you have, not the member in the church you have. Souls. Because God is after soul. And Jesus, He sent us for the one purpose, not for entertainment, to save the soul.
Na Yesu ametutuma kwa kusudi moja tu, si kwa ajili ya si kwa ajili ya jambo lingine, bali kuziokoa nafsi,
Because the kingdom of heaven needs soul only,
kwa sababu ufalme wa mbinguni unahitaji nafsi tu, na sio tofauti na hivyo.
not out of it. Let me acknowledge the presence of, I mean, the orphans, the leader of orphans,
Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa watoto yatima, Viongozi.
the leaders. Okay, cool. I love you so much.
Ninawapenda sana, mnakaribishwa sana.
You are most welcome. Remember, Jesus is a father of orphans and the widows.
Kumbukeni, Yesu ndiye baba wa yatima na mume wa wajane.
Yes. So, what you're going to receive
Kwa hiyo kile tunachoenda kukipokea
It is not from man.
Hakitoki kwa mtu,
It's from Jesus Christ himself.
bali kinatoka kwa Yesu Kristo peke yake.
Yes. So we are going to bring the food here.
Tutaleta chakula hapa
It's among the gospel that God he give us.
kwa sababu hiyo wao ni moja ya injili ambayo Yesu alitupa.
To take care the orphans and the widow.
Tuwahudumie na kuwajali yatima na wajane.
First them,
Kwanza kabisa ni wao, alafu pili sisi.
second us.
Others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. With all that you have given me, show me the way to return it back. With all that you have given me, show me the way to return it back.
Thank you for the leader of orphans.
Nashukuru kwa ajili ya viongozi wa yatima.
This is the gift that Christ sent me to give you.
Hii ndio zawadi ambayo Kristo amenituma niwapatie.
It is not from me.
Hiyo haijatoka kwangu.
It is Jesus Christ himself.
Ni Yesu Kristo peke yake.
It's for the food of his children.
Ni kwa ajili ya chakula cha watoto wake.
I am just a messenger.
Mimi ni mjumbe tu.
I'm just a bridge
Mimi ni daraja tu
that God, he used me to reach to you.
ambalo Mungu amenitumia kuwafikia ninyi.
I'm not a businessman.
Mimi sio mfanyabiashara wala sifanyi chochote,
I'm not doing anything. But what God is giving me, I acknowledge that is not for me.
lakini anachonipa Mungu ninafahamu kwamba si kwa ajili yangu.
I'm asking God, this blessing is for who?
Namuomba Mungu, je, hii baraka ni kwa ajili ya nani?
He said, give orphans, do this, do this.
Ananiambia hii wapatie yatima, fanya hivi na fanya hivi.
Yes.
Ndiyo.
To walk with God is to obey whatever he's telling you to do.
Kutembea na Mungu ni kutii kila anachokuambia ukifanye, na sio tofauti na hapo.
Not out of it. So thank you for coming.
Kwa hiyo
And those are gifts
nashukuruni kwa kuja, na hiyo ndiyo zawadi
that Jesus Christ, our Lord and Savior,
ambayo Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wetu amewapa ninyi kwa ajili ya watoto wake.
he gives you for his children. Amen.
Amen.
God love you, my brother in Christ.
Mungu anawapenda ndugu zangu katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama alivyosema mtumishi wa Mungu baba yetu Akiroho Nabii Sanga, ni zamu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wachungaji. Kwa hiyo hapo ulipoketi zawadi yako itakufikia hapo hapo, sawa eh? Baada ya kupokea zawadi yako, iko chakula ambacho kimeandaliwa kwa ajili yetu sisi sote. Mungu akubariki sana.
When I bless others, I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. I know you happy when I bless others. With all that you have given me, show me the way to return it back. With all that you have given me, show me the way to return it back.
Haleluya, haleluya. Basi unaweza kusimama mahali ulipo. Heshima yote na utukufu wote haumuhusu kabisa Nabii Sanga kama alivyosema, au mtumishi yeyote wa madhabahu hii, kwa sababu baba yetu wa kiroho Nabii Sanga hajaajiriwa mahali popote, hana duka mahali popote, hana biashara mahali popote, hana kipato chochote isipokuwa Mungu ndiye kipato chake. Haleluya. Kwa hiyo mambo yote yaliyofanyika mahali hapa, matunda uliyopokea, chakula ulichopokea na kila kitu kilichopatikana mahali hapa ni Yesu Kristo ndiye amemtuma kwako. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu, usimwone mwanadamu, mwone Yesu Kristo aliyekufia msalabani. Kazi yetu sisi ni kuliombea daraja.
Daraja hili liendelee kumheshimu na kumtii Mungu ili litakapohitajika kupitiwa tena liweze kuwa tayari. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa ajili ya yote na mwenende kwa amani ya Bwana. Shalom. Amen.
Kwa majina ninaitwa Wallace Kihedu, ni mchungaji wa huduma KLPT Kibaha. Hakika mimi sijawahi kuona mtu wa ajabu ambaye Mungu anamtumia kama Nabii Sanga. Amenifundisha vitu vingi kwa sababu hata mimi sina, na hata hao walionitangulia pia hawana moyo kama wa huyu Nabii Sanga. Nimwombe tu Mungu endelee kumsaidia na kumtia nguvu ili Mungu amtunze na kumlinda.
Asante. Mungu ni mwaminifu. Hongera sana kwa zawadi ambayo umeweza kupokea. Naamini itakuwa baraka kwa familia. Majina yako kaka ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Balozi Steve Venture. Mimi ni mchungaji mgeni, nimetoka Kahama lakini sasa niko Dar es Salaam hapa. Cha kwanza kabisa nimemwona Mungu kupitia kwa mtumishi wake Prophet Sanga. Niseme kwamba kwa jinsi ambavyo Mungu anamtumia Sanga, analeta matumaini sana kwa wachungaji, na sio kwa wachungaji tu, kwa Tanzania, na sio kwa Tanzania, ni kwa mwili mzima wa Kristo. Kwa sababu sasa hivi ule upendo halisi wa Kristo umepotea, lakini kupitia kwa mkono wa nabii bado tuko salama. Mungu anamtumia nabii wake kutuhifadhi watumishi wa Mungu na watu wengine wote kuwa salama. Huyu ni mfano kwa vijana wote, kwa manabii, kwa mitume na maskofu wote. Tunamtukuza Bwana kwa ajili yake.
Amina. Asante sana na hongera sana kwa kuweza kufika kwenye ibada ya leo. Tunza kile ambacho umeweza kupokea. Naamini imani yako imeongezeka kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Sanga. Asante.
Amen. Ubarikiwe sana, nashukuru sana, asante sana. Amen.
Asante. Mimi ninaitwa Mchungaji Hope Emmanuel, mchungaji kiongozi wa huduma ya Elohim Embassy. Niseme tu kwamba nimejifunza moyo wa upendo na utoaji ulio ndani ya mtumishi wa Mungu. Kwa kweli nimekaa kwenye utumishi kwa muda mchache tu, na watumishi tunapitia changamoto mbalimbali, na saa nyingine unajikuta upo chini kwa sababu tu haukupata neema ya mtu kukuinua pale ulipo. Lakini mtumishi wa Mungu ametukusanya hapa, hatujui, mimi binafsi sifahamiani naye kibinafsi, lakini ametukusanya watumishi wa Mungu na kwa moyo wa upendo ametutia moyo, ametupa chakula, kwa maana kwamba tumekula na kushiba. Chakula kizuri kabisa kitamu. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kitu cha pili, ametupa tena na chakula na familia zetu. Kwa kweli niseme kwamba nimeuona moyo wa Mungu, nimeona moyo wa upendo. Katika kitendo chochote cha upendo kwa kweli kuna Mungu nyuma. Kwa hiyo nimemuona Mungu nyuma ya maisha ya mtumishi, hata kufanyika kuwa chombo cha Mungu kutufikia. Na niseme tu kwamba kwa kweli Mungu ambariki. Mungu aendelee kutumia huu mkono ili kuwafikia wengine. Kuna mikono mingine ikipokea haiwafikii wengine, lakini kuna mikono mingine ikipokea inakuwa ni channel ya Mungu kuwafikia wengine. Kwa hiyo ninamuomba Mungu azidi kutumia mikono ya mtumishi wake akiibariki ili aweze kufikia wengine wengi wengi wengi.
Asante sana, Mungu akubariki.
Nashukuru.
Shalom.
Shalom, shalom.
Majina yako ni nani na umetokea wapi?
Mimi naitwa Pastor Emmanuel Walter Colvas, ni nahudumu kanisa la FPCT. Mimi nimeanza kazi ya uchungaji tangu mwaka 2001. Ndio nimesimikwa rasmi kuwa pastor. Tangu 2001 ndani ya Dar es Salaam hii sijawahi kumuona mchungaji au nabii au mtume yoyote. Ni mtume wa kwanza. Nasema hivi, ana kitu ndani yake. Nina miaka 51 sasa, lakini nimejifunza kitu cha kutoka kwake. Upendo ni nini? Upendo ni nini? Leo nimejua thamani ya upendo ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Ili ujue kwamba wewe nakupenda, sio kwa maneno tu, na kwa vitendo pia. Na nimeona amenilisha neno la kiroho na kimwili. Nimeona kuna roho ya unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu. Na mimi naomba roho hiyo kuanzia leo, kwa sababu nimekanyaga hapa, haya mafuta yataingia ndani yangu. Leo mapasta wote nadhani tumepata mfano wa kuigwa. Sisi ni wachungaji, lakini kweli imekuwa kwa mchungaji wa kwanza leo, kwa mtumishi wa kwanza leo kumuona kwamba analisha yatima, vilema, vipofu na wachungaji pia. Ni kitu ambacho kiko ndani yake. Tumeona manabii wengi Dar es Salaam, tumeona mitume wengi Dar es Salaam, Ni kwamba yeye wanauza mafuta na kununua mafuta. Baadaye sasa kwamba tumwombee huyu mtu ambaye hana ili sasa Mungu afanye amwezeshe. Hapana, sasa anampokonya na kile alichokuwa nacho. Tumeona. Lakini huyu mimi leo nimesignature kwa Mungu na kwa dunia na kwa ardhi kwamba huyu ni mtumishi aliyoshuka juu mbinguni. Sio wale waku, yani nataka niwaambie hata wachungaji wenza kwamba sio wale wa kupapasa papasa, sio wale wa kuigiza. Maana kuna mitume na manabii wa kuigiza na wachungaji wa kuigiza na walimu wa kuigiza. Bwana Yesu apewe sifa. Waonekane machoni pa watu kwamba wao wapo, mapepo na watii, lakini shida sio kupepo kutii. Je, nilikuwa na njaa ulinilisha? Nilikuwa na kiu ulininyosha? Lakini leo nimekunywa, nimekula neno na pia nimekula cha mwilini. Niseme nini basi mbele za Mungu? Nataka niwaambie watazamaji na wachungaji na wainjilisti na mitume na manabii kwamba huyu mtumishi wa Mungu wa mahali hapa tuige mfano kutoka kwake. Tanzania tumepata mtumishi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Asante sana, Mungu akubariki, tunashukuru. Asante. Mpendwa mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia mazungumzo haya mafupi lakini ya kujenga, imekuwa ni ibada njema sana siku ya leo. Mungu neno amejitukuza kwa namna ya kipekee sana. Tulivyoomba amefanya zaidi. Sifa na utukufu tunarudisha kwake. Hatuwezi kusema zaidi kwa sababu yote ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Naamini umeweza kujifunza mengi ya baraka na ya kujenga katika ibada hii ya utoaji. Endelea kutazama vipindi vyetu vinavyoendelea hapa POG Family TV, utajengeka zaidi. Kwa heri.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.